Na huzuni unataka mwenyewe. Rais mwanamke, sura ya epo sio ya limao. Na wewe unatakiwa hapa uwe na sura ya epo sio ya limao. Mwangalie jirani yako kama ana sura ya limao. Mimi nina taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Ukikasirika bila sababu, changamoto ya afya ya akili. Ukiweka chakula kingi kwenye sherehe, changamoto ya afya ya akili. Ukila sausage ujikondeshe, changamoto ya afya ya akili. Ukinung'unika kwenye ndoa, changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo kunjua uso wako, kama hujaolewa uolewe. Kunjua uso wako uoe. Moyo wenye furaha uchangamsha uso, Mithali 15:13. Wengine wala hawaumwi, paka lipustiki paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Kunjua uso wako. Nimepewa kazi ndogo tu, maana lile tunda la mwisho la Roho Mtakatifu Galatia 5:22, 23, lile la mwisho kule 23 kuna matunda mawili, upole, kiasi. Sasa kila kitu kiasi. Urefu uumbaji, wembamba fahari, unene kupenda, ufupi maonyesho, kiasi. Wengine ukimwombea ombea chakula anaombea vita vya Ukraine. Mimi bwana sio tu Hananja, mimi pia ni mdau mahali. So Holy Spirit pray, washa hisia zako. Mimi nilikuwa balozi na mlezi wa taasisi 18 Tanzania na balozi wa Umoja International Bible College, lakini pia na taasisi yangu Hananja Compassion Foundation kwa ajili ya watumia unga, ngada na ndumu. Hakuna hapa kusinzia hapa. Lakini pia mimi Mother of Mercy Foundation, taasisi yetu ya Mama Samia na nishati safi, kuondoa kupikia kuni na kinyesi cha ng'ombe, macho mekundu kama mwanga au mchawi. Kuna kupikia gesi, nishati safi, chakula safi, mpishi safi, sio mpishi kama makenka, hata chakula yenyewe huwezi kula. Naomba usimame tumshukuru Mungu wapendwa. Hii ni neema ya pekee mimi kuwepo hapa. Mimi ni mdau wa Spring Prayer, washa hisia zako. Niliwaambia pale naibu waziri kwamba kuoa hisia, kulala hisia, kula hisia, kucheka hisia, kununa hisia. Kwa hiyo tunaamsha hisia zako. Kama kuna mashindano ya kununa, endelea kununa. Ngoja tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kwa ratiba na kalenda yako na wema na fadhili zako na pendo la kimungu, umeruhusu miguu yetu ikanyage hapa. Hatukuja tu kwa ajili ya tuzo ya Injili, tumekuja kutamka wema na fadhili zako na pendo lako. Sana kwamba tumetenda mema kuliko wengine, wapo walio wazuri hawakufika leo hapa. Hatuko kwa bahati mbaya, lipo kusudi la kimbingu na kukutukuza Mungu kwa fadhili na wema wako. Kwetu hakuna bahati mbaya, kwa wanadamu ndio kuna bahati mbaya. Umeandika kwenye Mithali 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Hata kama tunapita kwenye changamoto za maisha, umeruhusu tuwepo hapa na naibu waziri na viongozi mbalimbali wa BASATA, lipo kusudi la kimbingu. Kusudi lako likatimia katika jina la Yesu. Kawainue watoto wako hawa wenye vipaji mbalimbali, karama zao, Spring Prayer, washa hisia zako, wamejali karama. Karama isipokuwa na kujali, isipokuwa kuendelezwa ni sawasawa na biashara isiyokuwa na soko. Hawa wametengeneza soko la vipaji vya kila mtu na kuwasha hisia ambazo zimekufa. Kaa nasi Mungu, usituache. Roho ya kustawi na amani na furaha, tukitoka hapa tukutukuze Mungu peke yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asipate mtu hasara, tutoke na faida. Ambao hawajaolewa wakapate mume mahali hapa, ambao hawajaoa wakapate mke, wenye kuomba omba hela wakapate fedha. Sio nipigie namba hii, namba inadaiwa, tunakataa katika jina la Yesu. Wallet zisijae vitambulisho vya NIDA na kupiga kura vijae fedha. Hiyo mifuko isijae wanja na plastiki, ikajae hela kwa jina la Yesu. Maana tuna hisia, tuna vitu mbalimbali, tuna vipaji vya kusonga mbele. Bariki kusanyiko hili liwe la baraka. Asante kwa muda wa naibu waziri, sadaka yake ya muda, ukamkumbuke kila mmoja mwenye sadaka muda wake hapa, sana kwamba anao muda wa kuchezea, ameacha usingizi. Bwana ukatukumbuke, kaa nasi tukauone utukufu wako. Waimbaji sio waburudishaji. Isaya 48 mstari wa 20, mwimbaji ni mtumishi wa Mungu anahubiri kwa njia ya kuimba. Hapa tunakuja kuhubiri kwa njia ya kuimba. Wenye unyofu wa moyo wamsifu Mungu. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, nasi tuna unyofu wa moyo, tunakutukuza Bwana kwa matendo na fadhili zako za ajabu. Anza nasi umalize nasi, kila roho chafu, ajali na mauti tutakapoondoka tunakataa, tunatakasa vinywaji na nyimbo, tupe changamko. Hatupo kama mahabusu hapa, tukutukuze Mungu uliyetutoa utumwani kwenye mateso ya kila namna. Anza nasi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaweka uzinduzi, tunaanza na wewe Bwana. Amen. Amen. Kwenye ndoa muda mrefu mnagombania nini? Narudi kwenu maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Tulia.
Wanaume unatembea kama unacheza step, utaki ndio unaenda wapi? Tulia wewe. Mwakilishi kama mwenyewe yupo Rema Wasimfukwe, mwakilishi. Piga makofi.
Makofi kwake tafadhali mwakilishi.
Na cheti hiki kabisa. Mimi wakati fulani nikaribishwa kwa mgeni rasmi mahali. Wakanishangilia nikatoa hela ya watu ya mkopo. Wewe hujaalikwa hata kwenye kikao cha ukoo mgeni rasmi. Asante sana.
Asante.